Ona kama nyinyi mmejipendelea hivyo, wewe na meneja ndo mmevaa vizuri, suti mmependeza, alafu mwanangu kavaa kawaida hapa. Hii imekuwaje meneja?
Ah, imekaa poa tu.
Haijakaa sawa au ndugu yangu Jaffe?
Ah, unajua siku zote wenye hela hatupendi sana kumaliza kabati.
Ndio.
Ya, ndio hivyo.
Sawa. Labda usiku huu wa leo mnafanya kategori gani katika hizi tuzo, labda mnaonea kategori gani?
Nadhani kila mmoja ana ya kwake. Kwa hiyo nadhani mimi naweza nikasema nawania comedy. Na huyu sasa sijui anawania nini, nitajua huko mbele.
Wewe unaonia?
Comedy.
Meneja hapa tunawania tuzo gani katika kategori gani labda katika usiku huu wa leo tu?
Vijana wangu wananiwakilisha.
Sawa. Handsome, unaweza kusogea kidogo karibu. Hem, tueleweshe mpo kategori gani hapa?
Mimi nipo kwenye upande wa comedy.
Ndio. Sawa, unahisi kama ukitokea umeshindwa leo ni vitu gani ambavyo vitakuwa vimekupelekea labda usiweze kupata hiyo tuzo?
Ikipelekea kushindwa leo. Ikipelekea kushindwa, unajua siku zote itakuwa sitokasirika sana na sitofurahi sana, maana kazi zangu nazofanya na imani Watanzania wanaziona, dunia inaiona. Kwa hiyo kama nitachukua itakuwa ni vizuri sana, lakini kama nisipochukua inabidi nitajipanga tena.
Uhandsome na mtu ambapo akitaka labda kuwa handsome ni vitu gani ambavyo vinabidi avizingatie kutoka kwa Handsome wa maneno leo tunataka tuyapate kutoka kwako?
Ukitaka uwe kama mimi handsome, kuna vitu kibao lazima uzingatie ili uwe ndani kama mimi.
Cha kwanza.
Cha kwanza katika ufanyaji wa kazi. Lazima uangalie Handsome wa Dunia anafanya kitu gani na mimi nifanye kitu gani ili niweze kushabiana naye. Cha pili katika utungaji wa content creator. Uangalie Handsome wa Dunia anafanya content gani na mimi nifanye content gani ili niweze kuwa kama yeye. Cha tatu, changamfu na watu. Niangalie Handsome wa Dunia huwa akiwa sehemu gani anachangamka na watu, akiwa sehemu gani anachangamka na watu, huwa ana tabia gani na ana tabia gani, kitu hiki anafanya, kitu hiki hafanyi, ndio utaweza kuwa kama Handsome wa Dunia. La sivyo hautaweza kuwa kama